Wamiliki wa ardhi na maskwota katika kaunti ya Kilifi sasa wameafikiana kutatua migogoro yao nje ya mahakama ili kumaliza mizozo ya umiliki wa ardhi katika eneo hilo. Wizara ya Ardhi katika kaunti ya Kilifi na idara ya mahakama imekuwa ikiendesha juhudi za kuwapatanisha wakazi hao kama njia moja ya kutatua migogoro bila kufika mahakamani.
Hii kesi ya Sango iko very straight na tena very open, kwa sababu inafuatwa na sheria. Lakini hidden agenda ambayo iko pale ni kwamba watu wana mambo yao, kukipatikana kanafasi kidogo kakuhusu kesi, wanaingia pale wafanye mambo yao. Wanasema gavana anafurusha watu 35,000 na wao ndio pale mahali watu wanakaa wamepauza. Sasa ni nani anayefurusha mtu? Anayefurusha watu ni nani? Ni wao wa kuuza kwa watu wengine au ni gavana aliyekuja kuleta amani?
Labda kuna wanasiasa ambao wanajaribu ku capitalize katika hii issue ili kupata kura, considering sahii tunaenda 2022. Tungewaomba wa cease and desist, waache kabisa hiyo tabia ya kutumia jambo ambalo liko kotini, jambo ambalo linahusu shamba la familia ya Mumba Chome.
Wanakwenda napata ile oda ya kubandia, wanakwenda kule wanatoa group kidogo kwa magistrate na judge, alafu yeye anakuja na order ati hii ni shamba yangu na si yako. Anatoa mwenye shamba pale na nguvu. Hao watu ni wezi, na wale mahakama wanawasaidia vile vile ni wahalifu. Hao watu ambao wanafanya haya, maskani yao ni jela.
Na mtazamaji kutoka Kilifi, tutamatishe taarifa zetu za KTN leo wikendi, lakini mtazamaji kumbuka, iwapo hautachanjwa basi hautaruhusiwa kuingia katika taasisi za serikali humu nchini. Tafakari hayo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia wiki njema, kuwa na usiku mwema. Kwaheri.